Biblia. Sayyidina Isa yule pale amezaliwa Jesus, na hawa ndio watu walitoka sehemu za Indonesia kuashiria kwamba Sayyidina Isa angezaliwa wapi. Hiyo ni Biblia. Juzi nimeonyesha, kwa hivyo sina haja kutaja reference, kila mtu anajua. Hiyo ni Biblia. Na Qur'ani anasema mambo yote yanakwenda katika jua kwa katika dunia. Hao ni watu wa Sayyidina Isa. Anasema ni kimeujiza usiku, wasema ayatul lahum, Mungu anasema ayatul lahum, aya yao ashamsu jua, lailu, ayatul lahum lailu, miujiza mikubwa ni jua. Naslaku minhu nahara, tunaotoa mchana, faidhahum mudhlimun, tamaki wako gizani. Washamsu tajri limustaqarri laha, jua linakwenda katika kituo chake. Zamani wanasayansi wanasema kama jua haliendi, limesimama pale pale. Qur'ani inasema jua linakwenda, linakwenda na lina roll. Dhalika taqdirul aziz alim, hiyo ni estimate ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Walqamara qaddarnahu manazila, na mwezi tumewekea vituo. Qamara qaddarnahu manazila hata ada kalurjun alqadim, mpaka linajua linakuwa kama kitu kigogo cha mtende cha zamani. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara, jua alipate jua alipate mwezi, yani hawagongani. Wa kullun fi falakin yasbahun, vitu vyote, nyota zote, mambo yote yako katika falak space inaogelewa, na ndio kinapatikana kila kitu na mabadiliko huko duniani. Na jua leo linatamba, nasema nimeonekana Januari na wakati wangu bado, wakati wangu ni mwezi wa saba. Haya yanatokea marais kukimbia na watu kuacha nchi zao na migomo mingi, asema bado ngojeni mpaka mwezi wa saba mtaona mambo gani, athari gani za kupatwa kwa jua zinatokea, hasa katika zile nchi zilizotajwa ambazo nimekwisha kusomeeni, Afrika Mashariki na sehemu za Urusi na kwingine. Lakini hapa tunaona kuna athari moja ambayo kwamba jua ikija nayo ina tabia ya kufuta katiba za nchi na kuletwa katiba zingine. Hebu Sheikh Hassan tueleze ikoje Kenya? Tunasikia Kenya imefuta katiba.
Kama alivyozungumza bingwa wa utabiri nchini Sheikh Yahya Hussein kuhusiana na masuala ya kupatwa kwa jua, na ameuliza swali hapa kwamba jua linafuta katiba. Kweli Kenya wana mchakato wa katiba hivi sasa na wanafanya mpango wa kupata kura za maoni kupata katiba mpya ambayo itakuja hivi karibuni. Na Kenya ni mojawapo ya nchi ambazo zilipitiwa na jua au zilipata kivuli kile, giza kile la jua, na ndio mambo hayo yanatokea. Lakini kwa upande mmoja Sheikh, vile vile nilikuwa nataka kujua, watu walikuwa wanauliza haya masuala ya utabiri ni uchawi au ni sayansi? Hili swala linawatatiza sana watu, nataka kujua kama utabiri ni uchawi au ni sayansi.
Nasema kama utabiri ni sayansi ukitaka, na ni uchawi humo humo ndani, kwa sababu utabiri ni kila kitu. Unafundisha uchawi, unafundisha nini, kumkomoa mtu, unafundisha na kumsaidia mtu, au sio?
Naam.
Ni kila kitu. Kwa hivyo nyota ni kila kitu. Kuna nyota za uchawi, kuna nyota za hospitali, kuna nyota za kuleta pesa, kuna nyota, ni kila kitu. Kwa hivyo utabiri unashika kila kitu, utabiri. Lakini wale wanaotabiri hawana nafasi ya kufanya uchawi, wana nafasi ya kuwafundisha watu, lakini ni uchawi vile vile na kumjua mchawi na kumfanya mtu asikuingilie, sababu uchawi upo katika dunia hii. Uchawi upo, lakini uchawi unaendesha mashetani. Sasa ili uwe mchawi, ili ufanye uchawi, sharti uwe shetani. Kama si shetani huwezi kufanya uchawi. Uchawi ni kubaya. Wale wote wanafanya uchawi ni mashetani. Naam.
Kwa hiyo wewe hufanyi uchawi lakini wewe
Si Mungu anasema wama kafara Suleiman. Mungu anasema mwanadamu hajui chochote, walakinna shayatina kafaru, mashetani ndio wachawi wanakafuru.
ndio.
Yualimuna an-nasa sihra, wanafundisha watu uchawi. Kwa hiyo ukimwona mtu anazungumza mambo uchawi na hivi, nitakuroga wewe, nimekufundisha uchawi, basi huyo ni mchawi. Lakini ni shetani. Uchawi, wama kafara Suleiman, mwanadamu hajui uchawi. Walakinna shayatina, mashetani kafaru, ndio wanajua uchawi. Sasa ukiona mtu anatishia mtu uchawi na hivi, basi huyo mtu ni pengine hajui, anajifanya tu. Sababu hata mtu mkono unamsomea mtu, watu wengine hawajui, anakwambia Umeanguka wewe hapa. Na ile ni hujapata kumbe hamna lolote. Sio. Kwa hivyo watu wengi wanazungumzia mambo ya nyota nini, hawajui nyota, lakini Mungu anasema uchawi uko, lakini wenyewe ni mashetani. Hebu waoneshe wenyewe kwanza, waoneshe kwa mfano yule msukule, eh? Hebu oneshe msukule anazungumza na mtu nani, aanza kumvamia akazungumza naye, hebu muoneshe. Unaona, huyo ndio msukule. Huyo ndio msukule, ndio jini. Msukule sharti kwanza ufe, halafu uzikwe na kaburi lako lionekane, ndio unakuwa msukule. Sio hivi hivi tu unasukuliwa kutoka kata nini Magomeni au Mwananyamala. Huyo ndio utamwingiaje? Hebu mzame, mnamwona wewe? Mtu wa kawaida atakwenda kumwingia. Sasa kama wewe shekhe au padri utazungumza naye sana. Huyu ndio mwenye authority ya kuja kumtoa mtu, akamtoa kwake, akamtoa ndani ya nyumba. Sasa wewe mwenyewe waulize hawa watu, sasa msukule msukule, wanamjua huyu eh? Sasa msukule kwanza unakufa, kisha kufa eh? Unakuja kusikia na huyu, na huyu ndio unapata homa kidogo, na huyu ndio responsible kukuangusha, na huyu ndio responsible kukutoa katika kaburi, na makaburi yanaonekana. Tukuzungumzia ni siku nyingine. Huyo ndio mwenyewe. Hawa jamaa wanajua hii maneno. Wama kafara Suleiman, mwanadamu hajui uchawi, lakini shayatina kafaru, wachawi ndio wanajua uchawi. Mungu hapa hawa. Hapo sasa wewe ukiwa unajua hii, hebu tuambie, hebu njoo na mimi uniambie kama unajua. Eh? Mtu ana meno halafu pembe mbili zimekaa juu na pembe nyingine sikioni, utaweza kushindana? Sasa nataka kuleta masuala ya kadhi na masuala ya Kenya imekuwaje? Tumesikia makadhi muondolewa au vipi? Sawa.
Sheikh Yahya Hussein anapatikana ofisini kwake Magomeni Mwembe Chai kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Unaweza kuwasiliana naye kupitia namba 0754 6724 64. Unaweza kutuma message kwenye email yake sheikhYahya@gmail.com. Pia unaweza kutembelea website yake www.astrosheikhtz.com.
Kuelimika kwa njia ya mtandao katika kipindi cha Sheikh Yahya Hussein na kujibiwa meseji zenu kwa njia ya message. Andika neno Sheikh, acha nafasi, kisha andika swali au ujumbe wako, kisha tuma kwenda namba 15555. Kumbuka, katika ujumbe huu utakuwa unatozwa shilingi 500 ya Kitanzania.
Pata utabiri wa nyota yako kila siku kutoka kwa Sheikh Yahya. Unalotakiwa kufanya ni kuandika neno utabiri alafu tarehe yako kuzaliwa. Tuma kwenda namba 15522. Mfano, utabiri Januari 5, na tuma kwenda namba 15522 na utapata utabiri wako kila siku.
Naam Sheikh, tukirudi katika katiba ya Kenya, kwa sasa hivi masuala ya katiba ya Kenya imefikia hatua kubwa sana. Manake wamekaa wabunge, wamezungumzia, wamejadili na wameitoa nje kwa wananchi kuipigia kura.